Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ibada ya swala ni ibada ambayo mwanadamu anatakiwa aiswali kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwani hakika mwenye kuswali amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza an yusalli rajul mukhtasira, mtu kuswali hali ya kuwa ameshika kiuno. Mtume amekataza mtu asiswali hali ya kuwa ameshika kiuno. Manake mtu anatakiwa aswali hali ya kuwa mikono yake ameweka hapa, sio ashike kiuno. Niko na watoto hawa, nataka hawa watoto tuangalie kufahamu kwao katika ibada ya swala, watuambie kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi hii amekataza mtu kuswali hali ya kuwa ameshika kiuno. Tuanze na Ali.
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, sallu kama raaitumuni salli.
Mashaallah, Mtume amesema swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ndivyo anavyotuambia. Mtume alipokuwa akiswali hakuwa akishika kiuno. Swale, tuambie kwa nini mtu akiswali hatakiwi kushika kiuno?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema haufai kuswali hivi kushika kiuno, so asema hivi Allahu akbar, wafaa useme hivi Allahu akbar.
Mashaallah, mashaallah. Rishadi, hebu tuambie kwa nini mtu hatakiwi akiswali akashika kiuno?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema haufai kushika kiuno, wafaa kufanya hivi Allahu akbar, na nini sio nguzo za swala.
Mashaallah, anatuambia sio katika nguzo za swala, hiyo haitakiwi kufanya unachokitaka. Farhani, tuambie kwa nini mtu hatakiwi kushika kiuno katika swala?
Kwa sababu ni kuonesha dharau kwa Allah.
Mashaallah, ni kuonyesha dharau kwa Allah, kwa sababu kweli hata mtu akija nyumbani kwako, ofisini kwako, anazungumza naye amekushikia kiuno, hata utakuwa unaona kwamba anakudharau. Kwa hiyo hufai kuonyesha dharau mbele ya Allah. Ahmad, tuambie kwa nini mtu hatakiwi kushika kiuno wakati anaswali?
Kwa sababu ni kiburi. Allah hapendi kiburi.
Mashaallah, mashaallah. Nafikiri mmesikia faida kutoka kwa watoto hawa. Allah wabariki, awajaze kheri. Tuswalini kwa unyenyekevu, tuswalini kwa khushui, na tusiswali kwa kiburi, na tusiswali katika namna ambayo hatukuelekezwa. Wakumbushe Waislamu,
Allah atakulipa.